Programu ya BBT, na nimemwambia katibu mkuu, programu zijazo zote za BBT zitaanzia JKT. Zitaanzia JKT, zitatrain watu na wataalamu wa Wizara ya Kilimo na vituo vyetu vya mati wakati wa kipindi cha program zitatumika kama extension za Jeshi la Kujenga Taifa, ili vijana waweze kuwa trained kwa kiwango ambacho tunakitarajia na tunachokitegemea. Na sababu ni ndogo tu. Kuna mtu aliniuliza akasema, mmetrain vijana halafu mmetangaza wale ambao walitoroka JKT hawatoendelea na program ya BBT, hamuoni mnapoteza fedha? Nikamuuliza swali rahisi. Serikali inamsomesha mtoto darasa la kwanza mpaka la saba, inamsomesha form 1 mpaka form 6, inampeleka chuo kikuu, inampa na boom, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu anafukuzwa kwa utovu wa nidhamu. Kwa nini hamuhoji wale wanaofukuzwa kule, ila wale wanaotoroka JKT tunasema kwamba ni upotevu wa resources? Sio upotevu wa resources. Tunatafuta watu ambao watathamini fursa waliopewa na nchi yao, watathamini uwekezaji unaowekezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni nchi pekee, Major General, ambayo rais wa nchi anamchukua kijana mtaani, anampa ardhi, anampa mtaji wa kuanza kulima, anampa nyumba ya kukaa, na nje ya eneo lile anapewa square mita 400 mpaka 600 ili akipata mtaji aweze kujenga nyumba yake yeye na familia yake siku ya mwisho. Halafu atakaye misbehave asiondolewe, eti tunaulizana maswali kwamba kwa nini mmewekeza hatua za mwanzo hamjawavumilia. Yoyote ambaye hakufata ruti iliyowekwa na serikali hatokuwa beneficiary wa mradi wa BBT. Na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu imetenga fedha kwamba kipindi ambacho watakuwa shambani, ambacho wanafanya shughuli za uzalishaji, kutakuwa kuna watoto wa mjini wanaita maokoto, kaposho kidogo kakukaa pale shambani kwa kipindi cha miezi 6 ambayo wanafanya shughuli zao za uzalishaji na kujenga mtaji na kuwa na uwezo wao. Hichi na lazima watu waelewe. Nitumie nafasi hii Major General kuwaambia Watanzania wenzangu, hizi ni kodi za wananchi. Serikali imeamua kwamba badala ya kwenda kujenga darasa inawekeza kwa mtu. Na mimi nimefurahi, nimesikiliza kiapo. Kiapo kina pila tatu. Nimesikiliza nyimbo zote ambazo zimeimbwa hapa, zinazungumzia swala la Utanzania. Maana yake Watanzania milioni 60 wanawekeza kwa hawa vijana. Kwa hiyo ni lazima rasilimali hii inayowekezwa muende mkaitunze, na nyinyi ndio mnaofungua mlango wa programu ya vijana kwenye sekta ya kilimo. Na nyinyi ndio mtakaoangusha taifa hili ama mtakaoinua na kuifanya serikali ionekane imetimiza wajibu wake, kwa sababu serikali imefanya kazi yake yote. Wapo walioamini kwamba programu ya BBT itakufa, lakini kila siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuwa proven wrong. Serikali imedhamiria kuhakikisha programu hii inaendelea. Sasa hivi nyumba zimekamilika, mashamba yamekamilika, na nimeambiwa mmeomba kidogo siku chache mwende mkale Christmas, na ninajua mmeshapewa kidogo maokoto kwa ajili ya nauli ya kwenda nyumbani na kurudi. Ninataraji kwamba tarehe 15 mnafika site na kukabidhiwa shamba lenu na hati yako na kukabidhiwa makazi yako ili uweze kufanya shughuli za uzalishaji. Na tutaendelea kumuomba mkuu wa JKT kwenye eneo lolote la program ya BBT, JKT wataendelea kuwa karibu na nyinyi kuwafuatilia kwamba tumekupa ardhi, tumekupa nyumba, tumeweka mtaji kwako. Je, una nidhamu ambayo inategemewa na taifa hili, ili ukiharibu kule kule shambani tunakuondoa, kwa sababu Watanzania ni wengi sana wenye kuhitaji nafasi hii. Sasa hivi nyinyi mnaitwa serviceman na service girl, si ndio? Nyinyi ni wapiganaji, mmekuwa recruited kwa kama askari wa JKT. Saa yoyote taifa likiwahitaji kwa shughuli yoyote, Maana yake kiapo chako ni kwa taifa lako. Utarudi kuja kutumikia taifa lako. Na hii ndiyo dhamira na nia ya serikali hii. Umaskini wa nchi unaondolewa wa mtu mmoja mmoja, alafu umaskini wa taifa. Taifa limeweka fedha kwenu, limeweka matarajio kwenu na vijana wengine. Lakini program ya BBT ina secondary level. Wakulima walioko mashambani, Mheshimiwa Rais aliongoza delegation mwezi wa 8 mwaka huu, alizindua program kwa ajili ya wakulima wadogo ya BBT, ambapo tunaenda kuwachimbia visima, tunaenda kuwawekea tenki za lita 5,000, tunaenda kuwapa irrigation kit ya eka 2.5. Zile ni fedha za umma. Nimemwambia katibu mkuu, tutalihusisha jeshi kwenye programu hizi kwa sababu hizi ni fedha za umma. Mara nyingi miradi mingi ya serikali tunayoifanya mingi hupotea kwa sababu tunakosa ile kitu kinachoitwa military discipline. Sasa tutalihusisha jeshi. Wewe mwananchi popote, tukikuchimbia kisima, tukikuwekea tenki, tukikupa lita 5,000 na irrigation kit, tunakuweka kwenye database. Tunawaambia tu siku moja JKT, hebu nenda Nzega, kijiji cha Mwanzoli, tuliwachimbia wakulima watano, kawaangalie ile solar panel ipo. Wengine wanaweza wakauza, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kafanya jitihada, mradi huu kwa jumla ya miaka 7 tutatumia bilioni 1.8 dola kwa nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais ameongoza delegation ya nchi yetu toka mwezi wa 8 anafanya fund mobilization. Mpaka sasa tumeshakusanya zaidi ya dola milioni 610 kwa ajili ya program ya visima 65,000, mabwawa na kufungua mashamba kwa ajili ya vijana na kina mama. Serikali imedhamiria, na wote watakao benefit tutawapitisha hapa. Na nimemwambia katibu mkuu, narudia tena, fezi ya pili ya BBT wanaanzia Makutupora, ili wakitoka wanaitwa serviceman na service girl. Baada ya hapo watakuwa na uchungu wa kutunza rasilimali za nchi yetu.